Kama sikosei.
Ah, Pacome ndo MVP ajaye.
Iko wazi na iko hivyo, hautaki iko hivyo, unataka iko hivyo, kwa sababu anavyocheza mpira Pacome unamfananisha na mchezaji gani ambaye anacheza mpira ligi kuu ya NBC kama anavyocheza Pacome Zouzoua?
Mm.
Wamekuja hapa baadhi ya wachezaji wamelinganishwa na Pacome Zouzoua, sasa hizi wamebaki wachezaji wa kawaida. Amekuja mchezaji mwingine mpya, sitaki kumtaja lakini unamjua, ameanza kufananishwa na Pacome Zouzoua, lakini profesa ni yule yule.
Mm.
Kwa hiyo nikutoe kabisa shaka, leo mabingwa watetezi Young Africans tutakuwa tumependeza na mashati yetu, tutamfunga Coastal Union magoli ya kutosha, na kama unavyojua Yanga na KMC Complex ni zaidi ya 2 plus 3 plus ndo magoli yanapatikana.
Mm.
Then tunasubiri sasa kuja kulipa kisasi kwa Azam FC. Tushalipa kule Tabora, tunapumzika kidogo na Coast, tunaenda Alhamisi kulipa kisasi kule kule kwao.
Mandala, yani kama ulikuwa unataka kuongea baada ya Kevo kusema Pacome ndio MVP ajaye katika ligi hii.
MVP. Kwanza nimesikitika.
Mm.
Unajua kwa sasa hivi nimesikitika kwa sababu ma MVP na wachezaji quality wote sasa hivi Afrika nzima hapo katika michuano ya CAF.
Umesikitika kwa nini? Mm. Mm.
Yaani mpaka dakika hii tunaongea wachezaji quality wote wa Afrika na wachezaji bora wote wa Afrika sasa hivi wote wapo katika michuano ya CAF.
Mm. Mm.
Ukiona mchezaji wako kipindi hiki anacheza ligi kuu, huyo sio mchezaji quality.
Mm.
Kwa hiyo Pacome utamuona MVP kwa sababu anacheza ligi kuu sasa hivi, kwa sababu wachezaji quality wapo wapi? CAF. Yembo Ashum kama kocha Al Masry alisimama na kumwangalia Mpanzu dakika 3 na kutoa neno na kumwambia kocha wa Simba Sports Club kwamba huyu Mpanzu una uwezo kumpeleka England na akacheza timu yoyote na akaanza.
Mm. Ah, okay.
Mpanzu una uwezo kumpeleka Madrid na akamwanzisha bench Mbappe. Huje mfanishe na Pacome, mbingu na ardhi.
Ah, okay. Eh.
Ni jambo la kumkosea nidhamu Mpanzu kibisa sawala mtaalamu.
Ah, kwa hiyo Mpanzu ndio atakuwa MVP.
Yaani sio itakuwa.
Eh.
Ndio maana nimeenda mbali, nimesema kipindi hiki tunachokiongea wachezaji quality wote wanacheza michuano ya CAF.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kipindi hiki yani fuatilia Mamelodi sijui timu zote.
Mm.
Ukiona mchezaji wako anacheza ligi kuu kipindi hiki, sio mchezaji quality.
Mm.
Wastara, hebu tuheshimiane.
Wachezaji quality wote wapo CAF, anataka abishe nini?
Mm.
Nenda Misri.
Wastara.
Mm.
Nenda Misri, Piramidi Mayele yuko wapi sasa hivi?
Ndio.
Nenda South Africa. Wachezaji quality wote sasa hizi wapo katika michuano ya CAF.
Wastara.
Wachezaji wadogo wa Mtibwa Sugar, sijui Kagera Sugar, si Yanga wote ndio wanacheza ligi kuu, Coast wote. Watu wezi kubishana, tutabishana utoto.
Sio tu mimi Wastara, hata yule Elie Mpanzu sasa hizi ukimpa kipaza sauti haezi akakiri kwamba yeye anaweza akawa MVP.
Eh. Mm. Mm.
MVP tangu lini akacheza mechi 7 6 za ligi kuu wakati kuna wachezaji ambao wamecheza mechi zaidi ya 28? Kwa hiyo pia hata huyu inaonyesha ameanza kufuatilia mpira juzi, kwa sababu hawezi ukaja katikati ya msimu baadhi ya mechi nyingine hujacheza, kwa sababu hata akicheza zote ambazo zimebakia za Simba bado haitoshi kumreti Mpanzu ndo MVP.
Mm.
Kwa hiyo tunabishana, lakini yeye anabishana tu ili mradi kufa, kwa sababu katiba yao ya Simba inasema ukiwa shabiki wa Simba bishana mpaka kufa.
Nimekuuliza swali Kevo. Kevo, nimekuuliza swali, mchezaji quality gani sasa hivi anacheza ligi kuu?
Sasa we speaking about most valuable player kwenye ligi.
Yupi? Nitajie nani? Yupi? Yaani kuona mchezaji wako anacheza ligi kuu quality. Poor striker, yani ni tunasema poor player, yani mchezaji mwenye hali ya chini, uwezo wake ni mdogo.
Okay, fine.
Wachezaji quality wote wapo michuano ya CAF.
Naomba nikubali niseme basi Pacome Zouzoua, kwa sababu ananiforce niamini ni mchezaji wa kawaida kama Mutale.
Ni mchezaji wa kawaida. Ya kawaida sana. Yani Kevo yule, wewe ukivaa jezi ya Yanga ukicheza, Pacome anakupisha.
Ni mchezaji wa kawaida kama Mutale.
Eh, eh.
Sasa nabishana na nini hapa?
Mpira mapana Tanzania.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo wana Simba tunaitaka hii mechi. Na hii nitoe tahadhari kwa mashabiki wowote ambao mwenye nia mbaya na kuizuia Simba isiende nusu fainali.
Ndio. Mm. Mm.
Tunatoa tahadhari. Sisi bwana tunasoma rubadili.
Eh, eh.
Hii mechi itakuja kuondoka na mtu.
Eh.
Kama wanataka usalama waendelee na mambo yao.
Eh.
Mtu wowote atahusika kutia mkono kwenye hii mechi, hatutaki lawama.
Eh.
Wana Simba tumeamua tunataka tuione timu yetu ikiingia wapi? Nusu fainali. Hatuatishi.
Mtu gani sasa huo mkono anatiaje?
Sisi tunajuana, Tanzania tunajuana, tunajuana kwa usuda.
Eh. Eh.
Sisi tunajuana Tanzania tuna usuda na roho, yani kuna watu hawapendi sisi ndio wapi?
Eh.
Tunajua. Ila tunatoa tahadhari.
Mm.
Tunasoma albadili sio kwa kumzuru mtu, tunasoma albadili kwa ajili ya kujilinda wenyewe.
Mm. Mm.
Mtu wowote anayetaka kutia mkono ili kutublock tusiende, kitachomkuta sisi hatuhusiki.
Mm. Mm.
Hii mechi tumeamulia.
Mm.
Wakuu wa mikoa wanaalikwa, wachungaji wakubwa kama wanaalikwa, wana Simba tumeamua kila mwana Simba na play part yake. So umeona leo wameenda hadi uwanjani kwenda ku play part zao.
Mm.
Kwa kila mwana Simba na play part yake kwa nafasi yake. Kwa hiyo kwa tahadhari tu hii mechi watuachie wenyewe na Waarabu wetu.
Mmeambizana ama?
Yaani tumeamua, hatuatishi, tumeamua watuachie wenyewe na Waarabu wetu.
Eh. Eh. Mm.
Ukidiriki kuvaa jezi za Waarabu, Utashikwa na ugonjwa wa kuwasha yani mpaka ligi inaisha.
Mm.
Yaani ukidiriki kutia mguu, ukishangilia goli la Mwarabu, tunahakikisha mdomo unapinda mpaka ligi inaisha. Hatumtishi mtu, ila wana Simba tumeamua the bad is back unstoppable.
Sasa Mandala, hizo si imani zile ambazo zifai.
So imani wana Simba hapo watu, yani hizi timu Simba na Yanga ni nusu Simba nusu Yanga Tanzania. Kwa hiyo kumbuka mashabiki, kuna mashabiki mashehe, kuna mashabiki maustazi, kuna mashabiki wa chai, kuna mashabiki wa ganga. Kwa hiyo kila mtu ana play part yake. Huwezi kumzuia mtu na nafasi yake. Kuna kila shabiki ana tabaka lake. Kwa hiyo kila mtu mwana Simba ana play uwezo wake wa kufanya ili tuende nusu finali. Kwa hiyo sisi hatuatishi. Wacheze mechi zao za mashati hizo, si mashati day sijui nini, sasa tuelewe, watajua wenyewe. Watuachie sisi mechi yetu, tudili na Waarabu wetu. Yeah.
Haya, huyu ni Mandala, shabiki wa Simba akiungana na wazee ambao walikuwepo Benjamin Mkapa asubuhi ya leo akiweza kushinikiza meneja uwanja huo awapishe. Na Ambogesi, miongoni mwa maswali ambayo watu wanajiuliza ama mpaka hivi sasa hajapatiwa majibu, hawa kwa nini wanataka meneja atoke? Na meneja pale ameajiriwa na serikali kwa ajili ya usimamizi wa uwanja ule, sababu ni uwanja wenyewe wa serikali. Anatoka kwa mantiki ipi? Pengine uwezekano wa yeye kutoka ili kuwapisha Simba.
Hapana, ni mambo ya kukemea. Ni mambo ambayo binafsi huwa sipendezwi nayo yakija mbele ya umma.
Na okay.
Imani ibaki kuwa huko kwa mtu binafsi, ama kama taasisi ina practice ifanye ndani yake, isije kufanya kwa umma.
Na okay.
Yawezekana tuthibitishi kwamba ni masuala ya kiimani, lakini inaleta hisia na viashiria, na kama tutaendekeza wastara itakwenda kubaya zaidi, itarudi kwenye mechi za ndani.
Ndio.
Unaelewa? Kukosa imani na meneja ni jambo moja, lakini anayekwenda kushinikiza kukosa imani na meneja ni nani?
Na okay.
Je, wametumwa na taasisi ya Simba? Manake kama ni msimamo wa taasisi ya Simba, inabidi taasisi iende mbele kumkataa meneja, na iwe na sababu za msingi, kwa sababu yule ni mfanyakazi, ni mwajiriwa. Yawezekana kama sio mwajiriwa wa wizara, ni mwajiriwa wa BMT, kwa maana ya Baraza la Michezo ama wizara kupitia BMT, ndio mwakilishi wa serikali kwenye uwanja ambao ni wa serikali.
Ndio.
Kutoka tu hadharani kwamba haumtaki bila sababu za msingi ni jambo ambalo linaleta hisia, na wote tuna akili timamu wa stara, hatuwezi kujificha tukasema hili ni jambo labda la kiufundi, ni jambo la kiutendaji, ni jambo la kimahitaji ya mechi kwamba meneja apishe.
Ndio.
Hapana, ni jambo linaloleta hisia za imani potofu kwenye mpira, na kama tutaendekeza kulilea hili swala, itafika hatua kila mtu anaomba uwanja kabla ya mechi uwe huru, which is sio taratibu. Yawezekana kama Simba Sports Club wangekuwa na uwanja wao wanaumiliki, wangekuwa huru kufanya, lakini uwanja ambao haumiliki, unapotaka matumizi ni yale ambayo utalipia, kwa maana kama unalipia siku moja ya mchezo na idadi ya masaa ambayo utakayotumia maybe kuanzia saa 10 ama ukabidhiwe saa 7 mageti yafunguliwe, wherever itakavyokuwa, ama umelipia siku 3, ni kwa ajili ya taratibu za wewe za kimchezo, lakini sio meneja akuachie uwanja. Yeye ni uwanja na umiliki muda wote. Wewe utakuja kwa muda ambao umelipia, utatumia, na kuna vigezo na masharti na kuna mipaka kwenye hayo matumizi. Sasa leo mechi Jumatano, leo watu wanakuja wanasema meneja apishe.
Na wamesema wako siku ya 4.
Yawezekana abadilishwe, si ndio? Wanataka meneja abadilishwe. Sababu ni zipi? Ni za msingi? Ni kwa nini? Kwa nini leo? Yawezekana ni masuala ya kihisia za imani potofu, na moja kwa moja kwa asilimia kubwa ni mambo hayo. Binafsi sipendezwi nayo, ni mambo ya kukemea, kwa sababu jambo huwa linaanza kidogo kidogo, linaenda linakuwa. Itafika hatua kila mechi yenye uhitaji wa alama 3 ama ushindi wa kwenda hatua nyingine, iwe ndani, iwe michuano ya shirikisho ya ndani, iwe ligi kuu, itafika hatua timu ikiwa na mahitaji inakuwa ina question kwenye kila kitu, which is cha kwanza tunaamini ni maandalizi mazuri ya timu.
Timu iwe kwenye hali nzuri, benchi la ufundi liwe kwenye hali nzuri, maandalizi mazuri ya uongozi kwenda kwenye mchezo husika, na viwango vya wachezaji vireflect kile ambacho mnahitaji. Kama mnahitaji mataji, mnahitaji kufika hatua fulani kimataifa, lazima ianze kureflect na ubora wa kikosi chako, ubora wa benchi la ufundi na hali ya wakati huo ya kikosi chako kwa ujumla. Hampitii migogoro, hamna changamoto za nje ya uwanja ambazo zinaweza zikawafanya msiwe vizuri ndani ya uwanja.
Mm.
Hayo yote yatakufanya uwe na timu bora na kuweza kufikia malengo yale ya ndani ya uwanja. Haya nje ya uwanja tukiwa tunayadimandi kupitia imani, tunaamini yanaweza akatusaidia uwanjani.
Mm.
Public sio afya kwa soka letu. Yakifanyika huko nyuma ya pazia, kama alivyosema Mandala, kila mtu si ana imani yake, mashabiki ni wengi, kila mtu ana nafasi yake kwa imani yake, wafanye huko.
Mm. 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 Mashabiki ni wengi, kuna
Unaelewa? Ukileta public haifai, kwa sababu hatuamini katika hilo.
eh. Mm.
Hata jamii zetu kuyaleta public hayo mambo hatuamini katika hayo, hata miongozo ya kiserikali haitambui katika hilo.
Na
Sasa kutaka kuleta mambo hayo hadharani kwa mbinu za umtoe meneja, haumtaki meneja, si afya kwenye soka letu.
mm. Na umezungumza hapo Aboji, kwa maana ya kusema yanapaswa kukemewa hawa wazee, si tu kwa Simba, hata kwa Yanga tumewahi kuwaona, kwa maana huwa wanatoka front kuzungumza mitazamo yao, kutaka kila ambacho wanachokitaka, lakini tunaona yanaendelea kukua kwa sababu wakizungumza mazuri wote tunawapongeza, wakizungumza mabaya tunawalaumu. Na umesema inatakiwa kukemewa. Ni nani anatakiwa kukemea hiki ambacho kinaendelea kwa namna ambavyo wazee hawa siku hizi wamekuwa mbele kuzisemea timu zao?
Kama ni wanachama wa klabu husika na wanakadi, klabu inatakiwa kuchukua hatua dhidi yao kwa maana ya udhibiti.
Mm.
Cha kwanza ni udhibiti wa mashabiki, na ndio maana kuna kanuni nadhani ndani ya TFF ama bodi ya ligi ambayo kama timu itashindwa kudhibiti mashabiki wake ama wanachama wake kwenye jambo husika ama mchezo husika, inayoadhibiwa ni timu. Simba Sports Club tumeona mechi yao na Sfaxien, vurugu zilizotokea wameadhibiwa, lakini inawezekana wote tulishuhudia vurugu zilikoanzia.
Mm.
Lakini mwenyeji ukishindwa kudhibiti mashabiki wako, bado kanuni inakuja kwako. Tufike huko kwamba yale ambayo mambo hayafai yanapotokea, klabu hiyo ya kwanza kuwajibisha watu wake, kwa maana kama ni wanachama wana kadi wawajibishe, kama ni mashabiki ama wafuasi wa klabu yako waite, zungumza nao namna ya kuenenda. Kuna zile taratibu zinazombana mwanachama na miongozo yake, kuna zile za mashabiki na wafuasi. Unajua kabisa hawa si wanachama wangu, lakini ni wafuasi wa klabu yangu, wanaitakia mazuri klabu yangu, ni lazima niwaelekeze namna ya kudai haki, namna ya kuenenda ili taasisi isiathirike. Mimi naona tufike kwenye mahala wazee wakipewa platform ama kundi la vijana wakipewa platform ama mtu yeyote akipewa platform aitumie vizuri. Akipewa nafasi kama shabiki ya kuchangia klabu yake kwa namna yoyote ile, aidha kuishabikia, kuipigania, kwa vyovyote vile, asivuke mipaka ya taratibu na miongozo ambayo ipo katika mpira wa miguu. Hiyo itakuwa na afya sana. Lakini tukianza kulea haya ambayo yako nje ya miongozo na taratibu, itafika hatua tutayahalalisha, na tukiyahalalisha itakuwa ni mbaya zaidi, na baadaye tutakuja maybe kutengeneza kanuni tayari tukiwa tushachelewa, imeshaingia kwenye damu za watu na katika imani, na jambo linaloshirikisha imani unalijua wastara jinsi ambavyo mtu yuko tayari kujitoa. Kwa hiyo tukifika hatua hiyo, tunaamini kabisa bila hawa mechi hatushindi, na tukawapa nguvu ya kutekeleza mambo yao, na kweli ikatokea matokeo tukashinda kwa ajili ya ubora uwanjani, kitakachotokea mbeleni wastara itakuwa ni lawama, kwa sababu tutavuka mipaka na itakuja kuathiri taasisi. Kama ni michuano ya kimataifa, yawezekana tukajikuta kwenye adhabu kubwa. Kama ni michuano ya ndani, yawezekana ikatokea hatua siku wakashikana mashati na ikawa majanga zaidi kuliko ambavyo tunaitazama kwa hivi sasa. Ikitokea timu pinzani inataka uwanja, timu ya pili nayo inataka uwanja, wakakutana katikati.
Eh. Si ndio au basi.
Umeelewa?